Bwana Yesu asifiwe. Ni imani yangu ya kwamba pamoja na wale wanaotutazama katika vituo mbalimbali wanamshangilia Bwana kwa ajili ya siku hii nyingine ya programu hii ya Public and Campus Hope. Karibuni tena kwenye mikutano yetu. Mbarikiwe kwa wale wote ambao wamekwisha jihudhurisha mahali ambapo mmetakiwa muwepo. Tunaanza na kipindi chetu cha kinachozungumzia mambo ya mahusiano, tukiwashukuru na wale watangulizi wetu ambao wamekuwa siku zote wakitayarisha haya kwa ajili ya sisi kuweza kuwabariki sawa sawa na vile Mungu atakavyotuongoza. Lakini pia tunawashukuru wachungaji ambao wamekuwa wakituletea mahubiri wa yeye mara pamoja na mhubiri mkuu Baraka Butoke. Leo ni siku nyingine ya pekee ambayo tunaamini ya kwamba hamtatoka bure kwa neema ya Bwana. Na kabla hatujaendelea, nimkaribishe Ana atuletee ombi. Karibu.
Tuombe. Haleluya. Mungu wetu ishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi nyingine uliotupatia ya kuhudhuria katika mikutano hii ya pekee sana, ili tuweze kusikia neno lako, mioyo yetu ikavutwe kwako na tukayatoe maisha yetu kwako. Tunaomba ukabariki kipindi hiki tunapoendelea nacho katika wakati huu. Wabariki wasikilizaji, vijana wetu mahali popote walipo katika vituo mbalimbali, wengine wakiwa majumbani, wengine wakiwa sehemu mbalimbali, si vijana tu, hata kwa watu wazima pia. Wao pamoja na sisi tukaisikie sauti yako na kuchukua hatua kutii neno lako. Tunakukaribisha katika wakati huu kuwa nasi, tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen. Amen.
Jana tulikuwa na somo zuri lililokuwa linazungumza, linasema michezo ya hatari ambayo baadhi ya vijana huicheza. Na tulikuwa na mambo mengi, lakini kulikuwa na mambo ambayo yana maumivu kwa namna fulani, kwa sababu mara nyingi katika kucheza mtu unafurahi, unafanya mambo kwa mizaha, unachukua jambo kwamba ni rahisi, lakini ligi yake huko mwishoni huwa ni kali, madhara huwa ni makubwa, japo mwanzoni inaonekana hakuna shida. Na
Waswahili wanasema fainali uzeeni.
fainali uzeeni. Na mwingine akasema ujana usio na heka heka ni uzee usio na historia. Sasa sijui hiyo historia unayoitaka ya uzeeni unataka iweje, na heka heka za ujanani unataka ziweje? Hatari yake ndio hiyo tuliyoiangalia jana, kwamba kuna michezo ya hatari. Na katika Methali 6 mstari wa 32 na 33 anasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza. Sasa moja ya michezo ya hatari ni kama hii inayokupelekea kuzini. Na neno la Mungu linasema, sio mimi, sijakutukana, sio mimi niliyesema, anasema huna akili kabisa. Kwa hiyo angalia hapo, jifikirie vizuri, angalia na yule uliyomwambia ambaye una mpango naye, labda leo, kesho, labda ndio unamfuatilizia. Na moja ya michezo ya hatari tuliyosema ni ile mtu wala hamaanishi,
Ila bahati mbaya
bahati mbaya, na mwingine anafanya mizaha, anajikuta anaangukia mahali pasipo. Tuwe waangalifu, ni shetani tu.
shetani alitupitia. Wanasema shetani alitupitia.
Na tuliangalia kielelezo tukasema stop kuzalisha mtoto asiye na mwenye, mtoto ambaye anajikuta hana mahali pa kwenda. Unasema ilikuwa tu bahati mbaya chuoni, unajua ilitokea, halafu sasa mtoto akatokea, halafu sasa unakuja unapata mwingine anaenda kuoa au kuolewa kule, huyu mtoto yuko hapa katikati, huyu naye anaenda kuoa au kuolewa kule, mtoto yuko hapa. Unakuwa na familia kule, unakuwa na familia kule. Huyu mtoto huyu uliyempata chuoni, uliyempata kabla hujaoa na kuolewa, anakwenda wapi? Huyu ni mtoto asiye na mwenye. Maumivu ya huyu mtoto ni makubwa sana. Na ndio hiyo michezo ya hatari ina maumivu makali sana. Na neno la Mungu limetuonya katika Methali kwamba mambo hayo yanaleta uharibifu na uangamizi. Anasema mtu afanyaye hilo Afanya jambo litakalo muangamiza. Nakumbuka huwa hayaishii hapa, ndio hiyo fainali uzeeni. Unakuta wakati wa uzee kunakuwa na changamoto nyingi, mtoto huyu, mtoto yule, vurugu na nini. Mungu atusaidie tujipange vizuri katika mikutano hii. Lakini niseme kitu kimoja, pale inapotokea tayari wengine ni watoto ambao ni watoto wasio na mwenye, familia pia ihusike kuonyesha upendo wa Yesu kwa watoto ambao wana maumivu kama haya. Familia ihusike kusaidia na kuwatia moyo kwamba yuko Mungu mwenye upendo. Ni kweli kuna maumivu, lakini bado kama familia tunahusika kufanya kwa pamoja.
Asante. Sasa tuende katika somo letu la leo. Leo tunazungumzia kanuni muhimu za kujenga uwezo wa kujisimamia. Moja ya vitu tulivyoona, wengine wameingizwa kwenye michezo ya hatari kwa kutokuwa na uwezo wa kujisimamia. Inaweza ikawa ni kwa jinsi alivyozaliwa, hajui kupambana, au mazingira yamemfanya awe mnyonge. Sasa leo tunaenda kuangalia kanuni kadhaa ambazo ni muhimu zitupe, na tukizifanya kwa uaminifu zitatutoa kutoka sehemu moja kutufikisha mahali pengine. Moja ya visa ambavyo vinanibariki sana vinavyoonyesha habari ya mtu ambaye pamoja na kwamba anaonekana ni mpole na muungwana, alijifunza kusimamia kanuni, ni habari wote tunayoijua, kama sio wote basi wengi wetu. Kuna kijana anaitwa Yusufu. Kwa nini? Kuna vitu vilivyomwezesha kusimamia. Hebu na tuone hizi kanuni ili twende na muda wetu. Kanuni ya kwanza, labda niseme wakati nataka tuongelee habari ya kanuni ya kwanza ni kwamba kujisimamia, neno la Kiingereza linalotumika linasema assertiveness, haimaanishi kupambana. Maana kuna watu wengine huwa ni watu wa kupambana. Hii inazungumzia kujisimamia, kutazama jambo katika namna ambayo unaona kabisa hii inanilinda. Hupindishi maneno. Unachokiamini unakisimamia, tena kwa upole tu, hiyo hapana, hiyo siwezi, haiwezekani. Hugombani, na unakuwa muwazi na mkweli kwako na kwa wengine. Kwa hiyo tunachoenda kuangalia sehemu ya kanuni ya kwanza ni kufanya maamuzi katika namna ambayo ujumbe ufike kile unachokiamini kwamba hivi ndivyo navyojisikia au hiki ndicho nachokihitaji. Usiogope kuwa muwazi kwa sababu itakuletea shida. Mfano, katika mambo ya kujumuika pamoja, hasa vijana, unaweza ukajikuta mtu anakuzoea alafu from nowhere kakushika, na wewe huna mpango wa kushikwa. Sasa unabaki, bwana nishike mie. Unabaki tu kama vile utaki, lakini unaona nitaonekana sijui mshamba, lakini utaki. Kama hutaki, habari ni hii, hisia zako au kitu usichokitaka kikatae. Rudisha mama mkono, usiniogope. Habari ni hii, ujumbe ufike kwamba wewe hufanyi nini, hupendi.
Kaka Chris jamani.
Waweza fanya mambo mawili. Moja, waweza shika mkono, halafu kwa uhakika huku unamueleza kama ni habari alikuwa anatafuta gia na kuambia habari ya Mama White, unaitelemsha ule mkono unatupa.
Chris, koti lako hili
Maana yake habari unamfikishia kwamba mimi sifanyi nini, sipendi.
sitaki.
Na akirudia safari nyingine, unatoa mkono, wamwangalia machoni, unakaza, unaurusha chini, alafu kama vile haijatokea jambo, lakini message will be sent and delivered. Na ukiweza mwambie hiyo unayofanya sipendi. Kanuni ya pili,
Kanuni ya pili, hakikisha kwamba unamwangalia machoni. Unapoongea na mtu mwangalie machoni, usipepese macho, kwa sababu unapokuwa humwangalii machoni unakuwa na ile hali ya kwamba sasa haelewi ndio au sitaki, yani ndio ndio au unamaanisha au maanishi. Na ujue katika kumwangalia mtu machoni, katika kanuni za Kiafrika sijui niseme au culture yetu, ni vigumu msichana kuangalia machoni, anambia hey, mtoto wa kike unatoa mimacho kama nini? Hebu macho yako yakae vizuri, usio na kaza kaza macho.
legeza macho chini kidogo.
Kwenye masuala nyeti kama haya ambayo unaweza ukaibiwa, muangalie mtu machoni, mkazie macho ili uelewe anachosema, anamaanisha au hamaanishi.
Ukipepesa pepesa macho ina matatizo. Kwa hiyo mwangalie mtu machoni. Aha, umesema unanipenda? Aha, kwa hiyo una mpango gani? Ah, nilikuwa tu nadhani. Mimi nimeona vijana wengi anakuambia, yule binti bwana macho yake, ukienda kuongea naye jipange. Kwa hiyo jifunze kuangalia mtu machoni. Unajua nilikuwa nafurahi wakati mwingine mtu anasema vijana nao ni waoga, anaweza kaandika mpaka na vimistari kwenye karatasi vya kuongea pale, nikifika nitasema hivi na hivi na hivi. Ukimwangalia machoni anasahau kila kitu. Kwa hiyo tuangaliane machoni, inasaidia katika kuweka mambo yakae sawa, ili usije ukaingizwa katika njia isiyohitajika.
Na unanikumbusha kitu kabla tujaenda pointi nyingine. Kuna rafiki mmoja nilikuwa napita karibu na kituo cha basi, alikuwa amekaa na msichana, lakini alikuwa kidogo ni mrefu kuliko binti. Nilipokawakaribia walikuwa wawili peke yao. Kijana akaniangalia na mimi nikaangalia, nikaendelea kuangalia mbele, lakini jinsi nilivyokuwa nasogelea akaniangalia tena, akarudi akamwangalia binti. Binti alikuwa ameinamisha kichwa chake. Jamaa anaongea, akaniangalia tena. Aliporudisha macho akafanya nikana kwamba anasema
Jinga hili.
hivyo. Yani ukimwangalia mtu machoni, mambo ya mahusiano ni mambo nyeti sana. Mtu anasema macho yanaongea, unaweza ukajua mtu ni mkweli ama muongo, na wote tumeshuhudia. Unaweza ukaingia kwenye mahali watu wanakusengenya au wanakuzungumza, ukifika tu wameacha kusema na macho unahisi kuna kitu hakiko sawa. Pointi nyingine Anna.
Usitoe visingizio katika jambo ambalo hutaki. Unajua kabisa sitakuja, wewe umeniambia, umenikaribisha, siji. Wewe badala ya kusema samahani sitakuja, unaweza kusema unajua tumbo lilikuwa linaniuma, unajua mama alikataa. Hizo sababu zinamchanganya huyu mtu ambaye anajaribu kukutafuta au mnataka kuwa na mahusiano. Kama huoni nuru, husikii kwamba ni kitu sawa, unaona hata katika mahusiano ambayo mko nayo pengine anavuka mipaka na usingependa kwenda katika hiyo maili, hiyo hatua, mwambie ukweli, samahani sitakuja, samahani kwa hili sitafanya. Unapozungumza hiyo sio ukorofi, ni kanuni mojawapo ya muhimu ya kujisimamia, na yeye pia anajifunza kujua kwamba fulani anakwenda hapa mpaka hapa, hapa hakatizi, hii kona haingii.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa mkweli, usiseme uongo. Oh, unajua ilikuwa vile. Sema ukweli, siji siji, nitakuja nitakuja, hapana hapana, sikufurahi sikufurahishwa na hilo jambo. Zungumza kwa adabu na heshima, lakini ukiwa umefikisha ujumbe kikamilifu.
Alafu kitu kingine ambacho tunatakiwa tupambane na hali zetu ni hali ya kwamba pointi ya nne anasema usitafute ukubali wake. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akakukaribisha mahali, halafu amekuletea chakula na vinywaji. Mfano, kuna kinywaji kile wanasema maji ya sharabati, pombe kwa lugha nyingine. Anakuambia karibu kidogo, hii ni wine, haina shida. Alafu unasema kwa kweli kwangu ni hapana. Au nikiacha kunywa Anna utajisikia vibaya. Maana yake hivyo sasa unatafuta ukubali wake. Habari ni hii, ukikataa kataa na maanisha
Na hiyo ni hatari sana ya kutaka kumfurahisha mtu. Na hapo najikuta wengine ndio anaingia anaitwa mama huruma, baba huruma, kwa sababu ya kutafuta approval, kutafuta kwamba yani usijisikie vibaya, lakini usijisikie vibaya.
akubalike.
Hakuna cha usijisikie vibaya. Kitu hakiko sawa, hakiko sawa.
Na
Na unajisikia moyo wako ni kwamba hii ni hapana, ni hapana. Ukitafuta hiyo ni kama unachezea moto. Methali 6 mstari wa 27 na 28 anasema, je, mtu aweza kuchukua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Kwa hiyo usicheze na moto. Unataka approval, unataka akwambieje kwanza? Yuko pale kukung'ata wewe yani unamuuliza hivi kweli, hivi jamani, hivi unanidanganya? Sasa unataka kwambia asikudanganye. Atakwambiaje? Ndio atakazia buti ili upotee. Kumbuka tuko vitani na mwovu anafanya kazi katika kila eneo. Kwa hiyo eneo lolote, jua uko vitani, simama ujipange vizuri ili uweze kuvuka salama.
alafu pointi nyingine, kuna watu ni wazuri kwenye kubishana, ni wazuri kwenye kudebate. Asikuchanganye na maneno anayokuambia. Unajua kuna mtu mwingine anapoanza kulitengeneza jambo Ni mzuri katika kukupeleka kulia na kushoto. Unajaribu kumweleza, anabisha, anasema hiyo sio shida, unakuja tu mara moja. Unajua, nakumbuka kisa cha binti mmoja aliwahi kusema jirani yake mmoja alikuwa anamng'ang'ania, nitembelee, nitembelee, wewe ni wa kwetu, wote tunatoka kule mkoa ule wa nyanda za juu kusini, karibu, wewe ni home girl. Binti akasema huyu kaka alivyokuwa anaendelea kuning'ang'ania, nikawa naona labda anyway, ngoja basi siku nyingine niende. Alijichanganya kwa sababu huyu kaka alikuwa anamng'ang'ania, narudia mambo yale yale. Mwishowe naye akafika mahali akasema okay, wacha nimtembelee. Maana alimwambia wewe si unapenda kuwaonaga akina Joti? Wakati huo ndio akina Joti wameanza kuvuma vuma. Nina kamuvi kamoja hivi kazuri kweli. Akasema haya nakuja, lakini baada ya dakika chache nitaondoka. Alipofika kumbe kijana akajipanga kuingia, maana alishapoteza mwelekeo. Kasikiliza ule ushindani akaachia. Alipoachia akaenda, akaja kijana mwingine akasema, he, nyie mpo? Hamna hata vinywaji? Binti akasema, mimi sinywi. Akasema, hata na mimi unanikatalia. Pateni vinywaji, ngoja nikawaletee. Kosa. Na ndio siku aliyopata mtoto wake wa kwanza. Maana walimpa kinywaji chenye kitu sio sawa, akalala. Anaamka anakuta amevurugwa. Kwa hiyo rafiki zangu, mtu asikuchanganye. Ukisimamia mahali fulani, neno la Mungu linasema ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana, alafu simamia juu yake.
Amen. Amen.
Pointi nyingine ana.
Pointi nyingine, kumbuka kwamba una haki ya kubadilisha uamuzi wako. Yaani mtu asikwambia, yani unajua kuna mambo unaweza ukafanya au ukakubali kwa haraka haraka, halafu ukakaa ukafikiria ukasema, hii mbona nimeenda haraka sana, hii sio. Una haki ya kubadilisha huo uamuzi. Una haki ya kusema hapana, ninaanza upya. Mara nyingi hapo napo pana kamtihani kidogo. Kwa hiyo wewe muongo, eh? Kwa hiyo sio kukuamini. Kama ninaona maamuzi niliyokuwa nimefanya sio sawa, una haki ya kubadilisha. Kwa hiyo kataa au jipange, mwambie samahani, kwa mwendo huu sio.
Kabisa, kabisa.
Unajua maumivu yanakuja kwa sababu watu unajiambia nikimwambia ukweli ataumia. Unajua kwa hiyo mtu haelewi hapana au sio hapana, umebadilisha maamuzi au hujabadilisha, mnaendelea au hamuendelei, upo tu hapo. Eti utamuumiza moyo. Mwambie mimi nimebadilisha uamuzi, ninaona tujipange upya, ninaona niende kwa mwendo huu. Kinachoumiza sio hayo unayomwambia, kinachoumiza ni ule uongo uongo na ujanja ujanja ambao hunyoshi maelezo. Nyosha maelezo, simamia kanuni, na unamwambia ni kwa ajili ya wema wetu. Ninaona hapa tulipokuwa tunaenda tumevuka mipaka, ninadhani tuachane na hii njia ili tusije tukajikuta tumefanya jambo ambalo silo, tukaanguka katika michezo ya hatari.
Ndio rafiki mmoja akasema, binti fulani alikuja mpaka kwangu, tulishakubaliana tufanye yale mambo yetu, lakini sasa hivi ukweli ni upendo wa kweli? Anakuja anasema ile kitu haiwezekani. Huo ni upendo wa kweli kweli? Kabla sasa ulitegemea nini? Kwa hiyo issue ni kwamba kama binti alifika mahali akabaini njia tunayoiendea hailipi, hakuna nuru, alijiuliza pengine maswali mengi, hivi kweli sasa kama ndio watu wote watajua kwamba nani hii ameni nani hii kweli? Akafikiri, alafu anasema sasa naweka wapi uso wangu? Alipomwambia hapana, kijana akasema this is not true love, you are supposed to give in. Sasa jamani, akili ni nywele, kila mtu ana nini jamani? Ana za kwake. Una haki ya kufanya mageuzi au mabadiliko. Nimalizie kwa kusema kisa kingine cha binti ambaye alimkubalia kijana kuolewa naye, lakini alipomuintroduce kwa wazazi, alivyokuwa akiendelea kujichanganya naye, anasema uncle, kwa kweli moyo umekufa, sioni nuru. Comment za mama, expectation ya uncle, naona kama na mimi mwenyewe naona kama kwa kweli nimejichanganya, nimefanya haraka. Swala ni hivi mama, namwambia una haki ya kufanya mabadiliko kama unaona kitu hiki hakikufanyi nini, hakikulipi. Unamuuliza Mungu, unaona kila unavyoomba haikai, mbili haikai, tatu haikai. Fanya maamuzi, lakini kiungwana, mwambie mtu kwa kweli hili jambo haliwezekani. Sio mkimbie, unamwambia usoni kwake haiwezekani.
Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, zingatia kuhakikisha hufanyi mambo kwa siri. Kuna tatizo la kufanya mahusiano kwa siri, kuwa na marafiki kwa siri, hilo jambo si sawa. Methali 11 na mstari wa 14 anasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Usifanye mambo kwa siri, tafuta ushauri.
Amina. Amina. Amina.
Vijana wengi mko vyuoni, mko peke yenu huko, jitahidi kuwa na wazazi, jitahidi kuwa na walezi, changamana katika eneo ulilopo pale, watakusaidia. Kuwa na mahali pa kwenda. Yaani mahusiano ni kitu cha msingi sana, si wewe tu na huyo kijana, na mahusiano na watu wengine ulionao karibu nao. Kuwa na wazazi ambapo unakwenda. Yaani watu wengi wamebarikiwa kwa hilo. Kwa hiyo vijana wangu na unayetusikiliza, usijifiche peke yako, usikae mwenyewe tu. Oh, mimi wazazi wangu wako sijui wapi, hapa nilipo sina wazazi, kwa hiyo uko mwenyewe mwenyewe unakaa. Hapana, changamana na utapata ushauri. Umekwama sehemu hiyo, kuna wachungaji, kuna washauri. Pata ushauri mahali sahihi. Ukitafuta ushauri kwa kijana mwenzako, wakati mwingine utajikuta unatumbukia. Kuna lile fungu linasema, je, kipofu atamuongoza kipofu mwenzake?
Hawezi kuvuka.
Hamtavuka, mtajikwaa tu. Kwa hiyo tafuta ushauri mahali sahihi.
Na labda ana katika hilo hapo ni kwamba unapokuwa na mzazi hata mlezi, mtu akajua kuna mtu ambaye kwako unamkubali kama mzazi, kama ana ajenda ya siri atapata hofu, maana una backup, una kama ulinzi nyuma yako.
Jambo la pili, azimu moyoni kusimamia kanuni. Tumezungumza, tumetoa kanuni 6. Azimu moyoni kusimamia kanuni zitakazokusaidia kujisimamia mwenyewe. Danieli 1 na mstari wa 8 anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa kula chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Aliazimu moyoni. Kwa hiyo na wewe azimu moyoni kusimamia kanuni kwa kadri Bwana atakavyokuongoza. Usilegeze, usifanye kitu ambacho unajua kabisa hiki sio sawa, kwa sababu madhara yake utajikuta unakuwa na msongo wa mawazo, unapata depression, unajikuta unaumwa vitu ambavyo hata hujui unaumwa nini, kumbe wewe mwenyewe hukusimamia kanuni vizuri. Na jambo la tatu, mahusiano yako na Mungu ni ya msingi sana, na hilo ndilo jambo lenye kubeba uzito kabisa. Unapoangalia katika Mwanzo 39 na mstari wa 2, tunakutana na habari ya Yusufu, jinsi ambavyo alikuwa kijana mwaminifu, hata alipowekwa kwenye kona ngumu bado alisimama. Yaani alikuwa anasema, nitawezaje kumtenda ubaya namna hii Mungu wangu? Kwenye kona ngumu kijana Yusufu alisimama. Ni kwa sababu aliutafuta uso wa Bwana. Bwana akawa pamoja na Yusufu, na Yusufu naye akastawi. Unataka ustawi katika masomo yako, unataka ustawi katika maisha ya kila siku, utafute uso wa Bwana. Simama katika kufanya vile ambavyo inampendeza Bwana.
Na pia kitu cha msingi wapendwa, wale wote mnaotusikiliza hata kwenye runinga zenu na kwenye vituo, lazima uyaweke mambo haya unayojifunza katika maisha ya kila siku. Hiyo ni mambo yako ya maana maisha ya kiroho ni kila siku na hayatofautiani na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo vitu unavyovisikia, faida ya kufanya mazoezi katika mazingira haya ambayo unaishi. Kama we ni mtu wa kutazama chini, jiombee, practice, weka kwenye matendo vitu unaona kabisa hivi vitanilinda. Jifunze kusimamia mitazamo yako na iweke wazi. Na kama tulivyopita katika hizo maeneo hayo yote na kanuni hizi ambazo tunatakiwa tuzizingatie, Mungu atusaidie kwa kufanya maamuzi. Na siku zote hata ukisoma katika maandiko mahali fulani anasema wale vipofu waliambiwa watende kwenda kuoga, kuosha nyuso zao. Walipochukua hatua ya kwanza kwenda kwa kuamini kwamba tumeambiwa twende, wakafunguka. Na sisi tunapoamua kuchukua hatua ya kuenenda katika njia ambayo tunaona tumejifunza iliyo sahihi, Mungu atatufungua na kutuwezesha kusimamia kanuni. Pale unapokwama, tujipe moyo, tuinuke na tumwelekee Yesu na tumwambie haja za mioyo yetu, naye hatatuacha.
Asante, nadhani muda wetu umekwisha. Basi mpaka wakati mwingine tuombe. Baba, asante kwa maneno tuliyojifunza katika jioni hii ya leo.
Wabariki vijana wetu, wabariki wasikilizaji wetu na watazamaji wa vipindi hivi, mikutano hii ya pekee, na sisi pia. Ukatukumbuke Bwana, ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako, tusimamie kanuni, na kanuni kubwa ni kukutii wewe Mungu, na mengine yote yafuate. Tunaombea vipindi vinavyofuata, Roho yako Mtakatifu akatamalaki mahali hapa, tukapokea uponyaji na kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen.